Akizungumza na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga, watendaji wa serikali pamoja na wananchi wa eneo la Kigombe, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Mheshimiwa William Ole Nasha amesema ni lazima operesheni zifanywe kila wakati kwa sababu eneo la Kigombe limebainika kuwa kunafanyika uhalifu wa kimataifa ikiwemo kusafirisha binadamu kutoka nchi moja kwenda nyingine.
Nimesema kwamba pale kuna boti zaidi ya 4, lakini unashangaa kwamba watendaji wengine wa serikali ambao wangetusaidia katika suala la uvuvi haramu, lakini wangetusaidia kwenye suala la utumiaji wa uchochoro wa bahari kupeleka madawa ya kulevya na kupeleka magendo, lakini vile vile kutoroshea binadamu, kwa sababu uchochoro huu unaposikia wa Ethiopia wanapita, vile vile uhalifu mkubwa wa kimataifa unafanyika kupitia hapo.
Awali mbunge wa jimbo la Muheza Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu amesema mbali na uhalifu wa kimataifa kufanyika katika eneo la Kigombe katika bandari hiyo ndogo, pia vijana wengi wamekuwa wakitumia vyombo vya majini kusafiri na kwenda nje ya nchi, na wanapofika huko wanakabiliana na tatizo la ubebaji wa matumizi ya dawa za kulevya, hatua ambayo imekuwa ikiathiri makundi ya vijana waliopo ndani na nje ya nchi.
Sasa hivi kutafanyika operation maalum na nyinyi mnatakiwa msaidie, na haitaingia kwa ajili ya kukamata uvuvi haramu, utakwenda mpaka madawa kulevya, kwa sababu hapa ni uchochoro. Madawa kulevya mnajua, na Tanga tunaathirika, vijana wetu wengi wana straw away. Uongo kweli?
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wajumbe wa kamati za ulinzi katika eneo hilo wameiomba wizara husika kuhakikisha kuwa wanatoa motisha kwa ajili ya kuwawezesha wajumbe kutaja majina ya wavuvi haramu wa mabomu ambao baadhi yao wanatokea nchi jirani ya Kenya, kwa sababu kipato walichonacho na kazi ya kuwataja wahalifu inahatarisha usalama wa maisha yao.
Wizara haiwezeshi wafanyaji kazi pale, kiasi kwamba wafanyakazi katika eneo hilo wanaonekana kwamba hawako sawa na wananchi, wanaonekana kama wana njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba imefika wakati sasa lazima OC zije kwa kiasi kikubwa.
Kutoka hapa katika eneo la Kigombe lililopo katika wilaya hii ya Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.